Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya hapa, nazungumzia si wengine bali ni Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika taarifa yao kubwa ambayo imeweza kutolewa leo hii kuhusiana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu ya kwamba mnyama Simba Sport Club kwa sasa anakumbana na mambo mengi kwelikweli, ikiwemo kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Ukiweza kushuhudia wapo katika usajili wakipambana kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao ni bora kweli kweli na wenye hadhi ya kuweza kuwafikisha katika ile njia ambayo wao wanahitaji, ambapo klabu ya soka ya Simba Sport Club mapema kabisa imeweza kuthibitisha kuweza kupata taarifa kubwa kweli kweli katika siku hii ya leo, na mimi nikaona sio vyema uweze kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Simba Sport Club baada ya taarifa yao kubwa kabisa ambayo imeweza kutolewa leo hii, na mimi nikaona nikusogezee. Unafahamu Simba wana vitu vingi kwa sasa, wapo katika vita za wenyewe kwa wenyewe, lakini pia bado wanaendelea na usajili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ukiweza kushuhudia mambo ambavyo yanavyokwenda. Sasa mimi nimekusogezea jambo hilo, utakwenda kujua ni jambo gani, nini ambacho kimetokea mpaka kuweza kufikia maamuzi hayo ambayo yameweza kutangazwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unatembelea katika chaneli ya michezo, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu loandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kupata taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele katika kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mwendelezo wa taarifa ambayo inayoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Ebana, karibu. Ebana, klabu ya soka ya Simba hivi karibuni uliweza kushuhudia mvutano mkubwa ambao ulikuwa ukiweza kuendelea kati ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba wakiwa katika mvutano mzito, ikiwemo mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba, hapa nazungumzia Murtaza Mangungu, baada ya kutangaza majina ya wajumbe wa bodi, ambapo Simba Sport Club ikamkana Mangungu. Mangungu akatoka hadharani akazungumza vitu vingi kweli kweli, ikiwemo kwamba klabu ya soka ya Simba kuna watu ambao tayari wameshainunua, wakisema kwamba klabu hiyo imeuzwa na karatasi zipo, wakitaka ushahidi anaweza kutoa. Sasa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Cletus Magoli na makamu mwenyekiti wa bodi Murtaza Mangungu imetangaza uamuzi wa kusimamisha kwa muda shughuli za matukio yote yaliyotokea awali kuhusu baraza la wadhamini hadi hapo baadaye. Taarifa iliyotolewa leo Agosti imeelezwa kuwa uamuzi huo umefikia baada ya kikao cha bodi kilichofanyika katika kipindi hiki. Bodi imesema itaelekeza nguvu kwenye masuala muhimu yanayohusu maandalizi ya msimu mpya ikiwemo usajili wa wachezaji, Simba Day, Ngao ya Jamii na Ligi Kuu ya NBC. Uamuzi huo unakuja wakati ambapo masuala ya uongozi na baraza la wadhamini yalikuwa yamezua mjadala mkubwa ndani na nje ya klabu. Bodi pia imewasihi wanachama na mashabiki wa Simba kuendelea kusimama pamoja na klabu hiyo, kuipa nguvu katika harakati za kutafuta mafanikio mapya. Kauli moja ya bodi ambayo imeweza kutolewa kwa pande zote mbili, jambo ambalo lilikuwa linaleta maswali mengi kweli kweli. Kwa nini kuweza kuyafikia mapema kabisa haya ambayo wameweza kuyaleta kwa wanasimba? Ni dhahiri shahiri ya kwamba klabu ya soka ya Simba ndani huko hakuna maelewano ambayo ni ya pamoja, jambo ambalo linaonyesha kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba hupo dhaifu na dhaifu kweli kweli, kukiweza kushuhudia kila mmoja anaibuka na la kwake. Kwa hiyo hakuna Mustakabali wowote ambao unaonekana kuwa ni wa pamoja. Lakini katika hatua nyingine, kiungo wa kimataifa Neo Maema amerejea rasmi katika klabu ya Simba kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini baada ya pande zote mbili kufikia makubaliano ya kukamilisha uhamisho huo kuelekea msimu wa 2026-27. Kurejea kwa kiungo huyo mshambuliaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kunalenga kuongeza nguvu, ubunifu na ushindani katika safu ya ushambuliaji. Uongozi wa Simba unaamini uzoefu na uwezo mkubwa wa Maema utakuwa chachu ya mafanikio katika michuano ya ndani na kimataifa. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa kocha mkuu Steven Barker alikuwa mstari wa mbele kushinikiza usajili huo. Barker anavutiwa na uwezo wa Maema wa kutengeneza nafasi za mabao, ubunifu wake anapocheza nyuma ya washambuliaji pamoja na uzoefu wake wa kucheza mechi zenye ushinikizo kubwa. Kwa upande wa Maema, kurejea Msimbazi kunampa fursa nyingine ya kuendeleza kiwango chake bora mahali ambapo tayari anafahamika na kupendwa na mashabiki. Usajili huu unaongeza wigo mpana wa machaguo katika nafasi ya kiungo mshambuliaji na winga wa kati, Simba ikijiandaa kikamilifu kusaka mataji ya ligi kuu na kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League ambapo wanamtizama kama Neo Maema, moja kati ya watu sahihi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao wanahitaji kuweza kuifikisha klabu ya soka Simba katika ile njia ya mafanikio ambayo wanaendelea nayo kwa sasa. Simba wamedhamiria zaidi kwamba msimu huu wanataka kuweza kuibuka na chochote, ikiwa ligi kuu, ikiwa kurudisha heshima yao, vyovyote vile ambavyo wenyewe Simba Sport Club wanafikiria kwamba itakaweza kuwa njia sahihi ya wao kuweza kurudi na katika ile hatua ambayo walikuwa nayo hapo mwanzo, ambapo klabu ya soka ya Simba walikuwa ni miongoni mwa vile vilabu tishio barani Afrika kutokana na uwezo mkubwa ambao walikuwa nao, kikosi imara, umoja na mshikamano ambao walikuwa nayo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini katika hatua nyingine, unaambiwa kwamba sakata la usajili wa kiungo mchezeshaji mahiri wa Azam FC Feisal Feitoto limechukua sura mpya baada ya kusisimua baada ya mabosi wa Simba kuamua kuingia uwanjani kwa kishindo ili kupata saini yake. Taarifa za ndani kutoka chanzo cha kuaminika zinaeleza kuwa uongozi wa Msimbazi umechora ramani ya mwisho ya kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1.7 ili kumng'oa mchezaji huyo katika kikosi cha matajiri wa Chamazi Azam FC. Simba wanaamini kuwa Feisal ndiye mchawi anayekosekana katika safu yao ya kiungo ili kuimarisha kikosi kinachosukumwa na kocha Steven Barker kuelekea msimu mpya wa 2026-27. Pamoja na matamanio makubwa ya Msimbazi na kiasi hicho kikubwa cha fedha kilichotengwa, bado kuna kizingiti kidogo cha kimkataba. Feisal ana mkataba unaoendelea na Azam FC ambao bado haujavunjwa, jambo linalofanya mazungumzo ya rasmi kufuata taratibu zote za kisheria na kimkataba kati ya klabu hizo mbili. Safari hii Simba wamedhamiria kwa vitendo, wako tayari kutoa shilingi bilioni 1.7 kumpata Feitoto, lakini kinachosubiriwa ni makubaliano ya mwisho na Azam FC kuhusiana na mkataba wake binafsi, kilieleza chanzo hicho. Endapo usajili huu utafanikiwa na kukamilika, utakuwa mmoja wa usajili wa kihistoria na wa gharama kubwa zaidi nchini. Mashabiki wa soka nchini Tanzania hivi sasa wako kwenye tahadhari kubwa kuona kama safari hii Feitoto atazaa matunda na kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Bana, hiki ndicho ambacho kinachosubiriwa. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.